Hadi siku ya leo, stori kubwa kabisa ambayo bado iko midomoni mwa watu wengi zaidi ni stori ya Rayvanny, Paula pamoja na Fahyvanny. Watu wengi wanasema kwamba sasa hivi huenda Rayvanny na Fahyvanny wamerudiana, na kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea watu wahisi hivi. Kwanza kabisa ni tabasamu ambalo linaonekana kwenye sura ya Fahyvanny. Fahyvanny alikuwa ni mtulivu, alikuwa amepoa zaidi ya miezi mitatu, lakini tangu wiki iliyopita ukiingia kwenye ukurasa wake kuna video mbalimbali ambazo anaziposti zinaonyesha kabisa sasa hivi furaha yake imerejea, na hiyo furaha huenda imerejeshwa na Rayvanny. Watu wanahisi hivyo, na inasemekana kwamba Rayvanny sasa hivi amefall in love kabisa na Fahyvanny na huenda akawa amemsahau Paula. Lakini kuna ushauri wa watu mbalimbali na mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa karibu kabisa na mahusiano ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny toka siku ya kwanza, kwa sababu wawili hawa mahusiano yao hayajaanza leo. Hivyo kuna watu wamemshauri Fahyvanny na kusema kwamba itabidi awe makini sana na Rayvanny. Kama mtu alishawahi kumwacha mara ya kwanza, itakuwa ni rahisi sana kumwacha tena na kumuumiza mara ya pili. Hivyo wanasema aweze kukaa chanjo na aweze kukaa makini, muda wowote anaweza kuachwa na Rayvanny kama ni kweli wamerudiana sasa hivi. Na pia inafahamika kama wawili walishawahi kuwa na mtoto, walibahatika kuwa na mtoto, hiyo inakuwaga ni ngumu sana kuachana. Inasemekana kwamba wanaweza kupasha kiporo muda wowote. Hivyo Paula alipoondoka Tanzania ilikuwa ni wakati mzuri kabisa kwa Rayvanny pamoja na Fahyvanny kupasha kiporo. Hii inamaanisha kwamba kuonana na kuendeleza mahusiano yao au affair kwa kama kawaida kama ilivyokuwa zamani. Inasemekana kama alishawahi kuwa na mtoto wako mwanzoni, inakuwa ni rahisi sana kurudiana au kuonana. Vitu kama hivyo vinaweza vikatengeneza upendo tena na kuweza kurudiana kama zamani, watu wanasema. Lakini Fahyvanny sasa hivi itabidi aweze kuwa makini sana, hata kama ni kweli amerudiana na Rayvanny. Tunajua kabisa kwamba Fahyvanny na Rayvanny wana history kubwa, walianza mahusiano yao muda mrefu, kama sio 2017 basi ni 2016. Lakini watu wanasema Fahyvanny chonde asiweze kumwamini Rayvanny kwa sababu Rayvanny ni star. Rayvanny anapokea DMs nyingi, anakutana na watu mbalimbali kwenye shooting na nini, basi wanamsihi sana Fahyvanny kwamba ili asiweze kuumizwa tena, ili aweze kukua makini kabisa na moyo wake, basi itabidi aweze kuwa makini kabisa na penzi la Rayvanny na asiweze kumkubalia mazima. Hata kama wanakumbushia basi wabaki kwenye kukumbushia, lakini asiweze kufall in love na kurudia tena makosa ambayo alifanya mara ya kwanza. Of course watu wanamshauri hivyo Rayvanny, na kuna comment moja ambayo nimepitia moja kwa moja kupitia Instagram. Kuna hii comment inasema kwamba Rayvanny na Fahyvanny wanaweza wakawa kweli wamerudiana, lakini Fahyvanny kama ni kosa kubwa ambalo wataweza kulifanya basi ni kumbebea ujauzito kwa mara nyingine tena Rayvanny. Kama ni kweli akimbebea ujauzito Rayvanny, basi ataambulia patupu na ajue tu kwamba Rayvanny sio mtu wa kuoa. Of course kama unakumbuka vizuri, Rayvanny na Fahyvanny walifikia hatua nzuri kabisa hata mwaka 2018. Rayvanny alimchukua Fahyvanny na kumpeleka nyumbani kwao Mbeya kwa ajili ya kutambulishwa na nini, ili tu baadaye waweze kufunga ndoa. Lakini baadaye ikafikia hatua kwamba hakuna ndoa tena na kutambulishwa kwa Fahyvanny kulikuwa kwa bure. Sasa watu wanamsihi sana kwamba sasa hivi hata asidanganyike na lolote, hata kusema kwamba kumbebea ujauzito mwingine, basi hasiweze kudanganyika kwa hilo, kwa sababu Rayvanny sio mtu wa kuoa leo wala kesho. Yaani msanii anakutana na warembo mbalimbali, anakutana na watu wengi sana, hivyo itabidi akae makini na asiweze kumkubalia Rayvanny hata siku moja. Watu wanamshauri hivi Fahyvanny kwa sababu wamemuona na wameona shulba pamoja na haso zote ambazo alipitia kipindi kile ambacho aliachwa na Rayvanny. Huu ni ushauri wa bure kabisa ambao Fahyvanny ameupokea moja kwa moja kutoka kwa mashabiki wake wa Instagram. Of course, Fahyvanny amekuwa na mashabiki wengi sana hiki kipindi ambacho ameachika, kwa sababu watu wengi walimwonea huruma, wakaanza kumpa moyo na kumfundisha namna gani anaweza kumove on na kumsahau kabisa Rayvanny. Lakini sasa hivi inaonekana tena penzi lao limeweza kuibuka kwa upya kabisa, kwamba sasa hivi Rayvanny na Fahyvanny huenda wakawa wamerudiana. Hivyo imepelekea watu kukaa chini na kumshauri tena Fahyvanny na kusema itabidi aweze kukaa makini na aweze kuwa vizuri kabisa na ishu nzima ya kurudiana na Rayvanny. Asiweze kujaribu kumbebea mimba wala kuweka moyo wake na kujipa asilimia kubwa sana kwamba amerudiana na mtu ambaye ataweza kufunga naye ndoa. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Hapo chini na kuomba uweze ukatoa komenti yako yoyote, unahisi kweli kurudiana kwa Rayvanny pamoja na Fahyvanny kunaweza kukawa ni kwa kudumu, au unahisi ni nini ambacho kinaweza kutokea kati ya kurudiana kwa wawili hawa? Asante sana. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Asante na nikutakie siku njema.